Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa watu wanane wamefariki kwenye ajali ya treni kule India. Treni moja ya mizigo imegongana na nyingine ya abiria kwenye jimbo la mashariki mwa India mapema siku ya jana na kuua takribani watu wanane huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Waziri kiongozi katika jimbo la Mamata katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X amesema madaktari, timu pamoja za uokoaji pamoja na magari ya kubeba wagonjwa wako katika shughuli za uokoaji kwenye tukio la ajali ambalo ni karibu katika wilaya ya Darjeeling katika eneo la kitalii karibu na milima ya Himalaya. Msemaji wa kampuni ya reli amesema kuwa watu watatu miongoni mwa wanane waliuawa ni wafanyakazi wa shirika la reli. Takribani wengine 25 wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo ambayo ilitokea karibu na kituo cha treni. Wanasema vituo vya televisheni vimeonyesha treni moja ikigonga nyingine upande wa nyuma na kusababisha behewa lake moja kugeukia upande mwingine. Mamlaka za treni imeviambia vyombo vya habari kwamba ajali hiyo imesababishwa na treni ya mizigo ambayo haikusimama ilipohitajika. Mabehewa kadhaa ya kwenye treni ya abiria pia imesemekana yaliondoka katika njia ya reli. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Wizara ya Ulinzi ya Marekani inatiwa wasiwasi na ushirikiano kati ya Wahouthi pamoja na Al-Shababu. Wanamgambo wa Al-Shababu wamedhoofisha mafanikio yote ambayo jeshi la taifa la Somalia iliyapata katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, na sasa wanashirikiana na kundi la wanamgambo la Wahouthi kuimarisha nguvu zao, kulingana na maafisa wakuu katika Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Wanashirikiana na Wahouthi, afisa mkuu wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani ambaye alizungumza kwa masharti ya kutokutajwa majina. Afisa huyo alisema kwamba wanamgambo wa Houthi wa Yemeni wanachukulia ushirikiano huo mchanga kama jambo la kuzingatia kwa uzito mkubwa wanapojaribu kuwa ni tishio kwa meli za Marekani pamoja na Uingereza nje ya bahari ya Shamu. Wahouthi walishambulia au kutishia meli za jeshi la wanamaji na za kibiashara zaidi ya mara 190 katika bahari ya Shamu ya Ghuba ya Aden tangu Novemba 19 mwaka wa 2023. Msemaji katika Wizara ya Ulinzi ya Marekani aliwaambia waandishi wa habari katika wizara hiyo siku ya jana. Na hapo hapo nchini Marekani tunaambiwa kwamba Marekani inasema hatua ya Netanyahu kulivunja baraza lake la kivita ni maamuzi ya ndani. Mratibu wa mawasiliano ya kimkakati wa Baraza la Kimataifa la Usalama nchini Marekani, John Kirby, siku ya jana alitetea uamuzi wa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuvunja baraza la mawaziri la vita na kusema kwamba hayo ni maamuzi ya ndani. Netanyahu alivunja baraza hilo siku ya jana, uamuzi ambao ulitarajiwa baada ya jenerali wa zamani Benny Gantz na mwanasiasa wa mlengo wa kati kuondoka katika baraza hilo wiki iliyopita. Akizungumza katika kikao pamoja na waandishi wa habari katika White House, Kirby amesema kwamba Netanyahu alikuwa na haki ya kuchukua hatua hiyo na kusisitiza kuwa Rais Joe Biden ataendelea kufanya kazi pamoja na Netanyahu licha ya kutokukubaliana kwao katika masuala fulani. Gantz alijiunga na serikali ya umoja wa Netanyahu mwezi Oktoba wakati vita anakwambia zilipoanza, na aliomba anakwambia iliundwe baraza la vita. Netanyahu alilivunja baraza hilo bila Gantz kuwepo. Naye msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miles aliwaambia waandishi wa habari kwamba sio jukumu la Marekani kuamua nani anatakiwa kuwa katika serikali ya Israeli. Na tukitoka nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, twende nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Rais Putin anataka nini kutoka kwa Kim na je, atakipata? Vita pamoja na silaha ni miongoni mwa ajenda katika ziara ya Putin nchini Korea Kaskazini. Kwanza, Putin anahitaji risasi kuendeleza vita vyake nchini Ukraini. Lazima tukumbuke kwamba alianzisha uhusiano huu kulingana na mahitaji yake ya silaha, risasi pamoja na roketi kwa uvamizi wake nchini Ukraini, na anahitaji mahitaji haya kwa muda, anasema Bruce Bennett, mchambuzi mkuu wa ulinzi kutoka katika taasisi ya Rand nchini Marekani. Mtaalamu wa Korea Kaskazini katika taasisi ya mafunzo ya kimataifa anakubaliana na haya akisema Urusi inapata silaha nyingi za bei nafuu ikiwa ni pamoja na makombora ya balistiki. Zaidi ya ulinzi Wa kuimarisha uhusiano wa Korea Kaskazini pia kunachangia juhudi za Putin za kudhoofisha vikwazo vya kimataifa, wachambuzi wanasema. Kuimarisha uhusiano pamoja na mshirika wake wa zamani wa vita baridi, anasema kwamba kuna ruhusu Urusi kudhoofisha serikali ya vikwazo vya kimataifa, kupinga maoni yoyote kwamba Marekani pamoja na mshirika wake wanaweza kuitenga Moscow, na pia kuongeza wasiwasi huko Washington kwamba inaweza kulazimika kukabiliana na hali ya kifedha kwa kuimarisha ushirikiano wa Korea Kaskazini, amesema John Wiz, mkuu wa mpango wa Japani pamoja na Korea katika kituo cha chuo kikuu cha Cambridge cha siasa za kieneo. Na wakati huo huo tunaambiwa meli za kivita za Urusi sasa zimeondoka Cuba baada ya siku 5. Meli za kivita za Urusi zimeondoka katika bahari ya Havana baada ya ziara ya siku 5 nchini Cuba kufuatia zoezi la kijeshi lililopangwa. Meli hizo ambazo ni pamoja na manowari inayotumia nguvu za nyuklia zilikuwa zimetia nanga katika ghuba ya Havana takriban maili 90, kilomita 145 kutoka katika jimbo la Florida nchini Marekani. Marekani ilisema kwamba kuwa haioni hilo kama ni tishio, lakini ikaongeza kuwa inafuatilia meli hizo kwa karibu. Kufuatia meli hizo kuwasili, Marekani ilitia nanga manuari yake ya USS katika kambi yake ya wanamaji ya Guantanamo huko Cuba siku ya Alhamisi. Wenyeji walipeperusha bendera za Urusi huku meli za Urusi zikiondoka siku ya jana. Wizara ya mambo ya nje ya Cuba imesema hakuna meli hiyo iliyo na silaha za nyuklia na ziara hiyo haina kitisho katika eneo hilo. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema meli ya Adras pamoja na manuari za Kazan zote ni za kubeba silaha za hali ya juu ikiwa ni pamoja na makombora ya hypersonic. Hapo awali walifanya mazoezi ya kombora katika bahari ya Atlantiki. Na kule nchini Korea Kaskazini tunaambiwa kwamba makumi askari wa Korea Kaskazini wameingia kwa muda mfupi Korea Kusini. Wanajeshi kadhaa wa Korea Kaskazini wamevuka mpaka wa Korea Kusini kabla ya kurudi nyuma, anakuambia chini ya onyo la jeshi la Korea Kusini. Makao makuu ya majeshi pamoja na JCS wametangaza siku ya leo. Hii ni mara ya pili katika muda wa chini ya wiki 2 sasa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka mpaka wa Korea Kusini ambayo wametenganisha mataifa hayo mawili ambayo yako katika vita vya kiufundi. Mnamo Juni 9, wanajeshi kadhaa kutoka Korea Kaskazini waliingia kwa muda mfupi katika eneo la Korea Kusini na walijiondoa baada ya maonyo ya sauti pamoja na risasi za onyo kutoka kwa wanajeshi wa Korea Kusini. Mamia ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wamevuka mpaka ya kijeshi na kuondoka kuelekea anakuambia kaskazini baada ya kupigwa risasi za onyo katika Korea Kusini. Makao makuu ya majeshi ya Korea Kusini yamesema leo hii Jumanne. Uvamizi huo umefanyika saa chache tu kabla ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuratibiwa kuwasili Korea Kaskazini kwa ziara ya nadra ya kikazi. Putin mara moja alihakikishia Korea Kaskazini msaada wake usioyumba baada ya matukio hayo. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Korea Kusini, wanasema kwamba jeshi la Korea Kusini linaamini kuwa hiki kilikuwa ni kitendo cha makusudi kabisa. Makao makuu ya majeshi pia imeripoti kwamba wanajeshi kadhaa wa Korea Kaskazini walijeruhiwa na mlipuko ya mabomu ya kutegwa ardhini walipokuwa wakifanya kazi karibu na mpaka. Kulingana na afisa mkuu katika makao makuu ya kijeshi, wanasema askari hao walikuwa wakifanya kazi ya kusafirisha na kutega mabomu kwenye mpaka huo, lakini walipata hasara nyingi kutokana na mlipuko ya mara kwa mara ya mabomu ya ardhini wakati wa kazi hiyo. Kwa miezi kadhaa, Korea Kaskazini imekuwa ikifanya kazi ya kubomoa barabara ya reli zilizounganisha na Korea Kusini katika uhusiano kati ya nchi hizo mbili kuwa ni mbaya zaidi. Na nchini Kenya tunaambiwa kwamba raia kuandamana kupinga mswada wa fedha ambao umekosolewa na wadau. Hivi leo waandamanaji nchini Kenya wanatarajiwa kuzingira ofisi za bunge la kitaifa kujaribu kuwazuia watunga sheria hao kutoshiriki vikao vya kupitisha mswada tata wa fedha ambao umekosolewa na wadau. Maandamano ya hivi leo ikiwa yatafanyika, anakwambia yanakuja ni siku chache tu Anaambia tangu waziri wa fedha katika nchi hiyo asome bajeti ya dola za Marekani bilioni 31 iliyojikita katika kuongeza mapato ya ndani kupitia kodi. Hivi leo wabunge wanatarajia kukutana kujadili mswada wa fedha ambao kwa majuma kadhaa umekuwa ni gumzo nchini Kenya kutokana na pendekezo la kodi yaliyomo ikiwemo ushuru wa mazingira utakaotoa kwa magari pamoja na tozo za malighafi kutoka nje. Aidha, kodi kuhusu malighafi za kuzalisha mkate na tozo nyingine za viwandani na kwenye bandari ni miongoni mwa kodi ambazo zimewafanya raia wa Kenya kukasirika, ambao wameonya wabunge wao dhidi ya kuipitisha. Hapo jana Rais William Ruto alikutana na wabunge wa mlengo wa chama chake kujaribu kupanga mikakati ya kuhakikisha mswada huo unapitishwa licha ya kupigwa vikali na wabunge wa upinzani pamoja na wadau wengine.